Mheshimiwa Edwin anauliza, je, ni lini serikali itatekeleza sera ya elimu bure kwa kidato cha nne na kidato cha tano na kidato cha sita ambalo ndilo kundi pekee lililobaki kugharamiwa na serikali? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Naibu Waziri wa wizara hiyo William Tate Olenasha anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Edwin Mgate Sannda, mbunge wa Kondoa Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeweka kipaumbele cha kuhakikisha fursa sawa ya kupata elimu kwa ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari, kidato cha kwanza hadi cha nne, kwa sababu hii ndiyo ngazi ya elimu ambayo humpatia muhusika stadi za msingi za kuweza kukabiliana na mazingira yake. Dhana ya elimu bila malipo inazingatia uendeshaji wa shule bila ada wala michango ya aina yoyote ya lazima kutoka kwa wazazi au walezi wa wanafunzi, na hivyo kuondoa vikwazo vya uandikishaji na mahudhurio ya watoto shuleni. Mheshimiwa Naibu Spika, chini ya mpango huu serikali inafidia gharama za uendeshaji wa shule ambapo hupeleka fedha moja kwa moja shuleni kwa fidia kama fidia ya ada, chakula cha wanafunzi na fedha za ruzuku ya uendeshaji wa shule, yani capitation grants. Jumla ya fedha ya kugharimia elimu bila malipo inayotolewa na serikali kila mwezi kwa ajili ya shule za msingi na sekondari ni shilingi bilioni 20 805 milioni 414,286.14. Katika hizo shilingi bilioni 5 459 milioni 265,929 ni kwa ajili ya shule za msingi na shilingi bilioni 10 milioni 54 298,857 ni kwa ajili ya shule za sekondari na shilingi bilioni 5 91 milioni 850 elfu ni posho ya madaraka ya maafisa elimu kata, walimu wakuu na wakuu wa shule. Serikali pia hupeleka fedha kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 5 374,781 kwa ajili ya chakula cha wanafunzi wa bweni wa shule za sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa elimu bila malipo umeonyesha mafanikio makubwa tangu ulipoanza mwaka 2016. Mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na ongezeko la uandikishaji na uimarishaji wa mahudhurio ya wanafunzi darasani. Mfano, watoto wa darasa la awali walioandikishwa walioongezeka kutoka wanafunzi milioni 1 15,030 mwaka 2015 hadi wanafunzi milioni 1 320,574 mwaka 2017, sawa na ongezeko la watoto 300,544, yaani ongezeko la asilimia 30. Idadi ya wanafunzi wa darasa la kwanza walioandikishwa imeongezeka kutoka wanafunzi milioni 1 28,021 mwaka 2015 hadi wanafunzi milioni 1 896,584 mwaka 2017, sawa na ongezeko la wanafunzi 868,563 ambayo ni ongezeko la asilimia 84.48. Aidha, udahili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza umeongezeka kutoka wanafunzi 451,392 mwaka 2015 hadi wanafunzi 554,400 mwaka 2017. Hii ni ongezeko la wanafunzi 103,000 ambao ni sawa na asilimia 22.82. Hali hii imetokana na mwitikio chanya wa wazazi na jamii kuhusu elimu bila malipo. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na mafanikio ya mpango wa elimu bila malipo, serikali inafanya jitihada za kukabiliana na changamoto zilizojitokeza kama vile mahitaji makubwa ya vyumba vya madarasa, matundu ya vyuo, maabara, madawati, walimu, vifaa vya kufundishia na kujifunzia pamoja na tehama. Aidha, serikali inaendelea kufanya ukarabati wa majengo ya shule yaliyochakaa. Lengo ni kuhakikisha kuwa elimu inatolewa kwa ubora unaotakiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kwamba kwa sasa serikali haijaandaa mpango wa elimu bila malipo kwa ngazi ya elimu ya kidato cha tano na sita, bali inaelekeza jitihada zake za kuboresha miundombinu na ubora wa elimu kwa ngazi zote za elimu ikiwemo elimu ya kidato cha tano na sita.
Kama alivyoeleza naibu waziri, mpaka sekondari elimu bure. Lakini pia ukienda chuo kikuu kwa elimu ya juu tunayo mikopo ya wanafunzi.
Kundi lililobaki ni kidato cha tano na cha sita. Kwa kuwa changamoto ya uwezo wa ulipaji wa kugharamia elimu iko pia kwa wananchi, hasa ambao nao wanakwenda kidato cha tano na cha sita, ambayo imepelekea baadhi yetu nikiwemo mimi kuweka mpango mahususi kwenye majimbo yetu ya kuwalipia wanafunzi wanaofaulu kwenda kidato cha tano na cha sita. Pamoja na changamoto ya uwezo wa serikali, je, serikali sasa haioni umuhimu wa kuijumuisha kundi hili la kidato cha tano na cha sita kwenye mpango wa elimu bure? Hilo swala la kwanza. Swala la pili, ili mpango wowote ufanikiwe ni lazima kuwe na lengo na dhamira ya dhati ya kuhakikisha jambo hili linafanikiwa na kuwekewa mikakati. Kama ilivyo tunavyozungumzia kwenye upande wa maji, tunasema mpaka 2020-2021 tuwe tumefikia asilimia 85 ya Watanzania wao wanapata maji safi na salama. Je, serikali haioni umuhimu sasa kuweka muda mahsusi kwa maana ya time frame na malengo, lini tutaanza kutoa elimu bure kwa kidato cha tano na cha sita kama ilivyo kwenye maeneo mengine?
Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaingia kwenye maswali, naomba nikiri kwamba Mheshimiwa Sannda ni mmoja kati ya wabunge wanaofuatilia sana masuala ya elimu, na pale wizarani amezoeleka sana kiasi kwamba haulizi tena kwamba anataka kuonana na nani, kila siku utamkuta yuko mlangoni. Lakini niseme kwamba kuhusu kama serikali ina nia ya kuhakikisha kwamba hata kidato cha tano na sita nao wanapata mpango ule wa elimu bure. Kwa sasa serikali imeweka nguvu nyingi katika kukabiliana na changamoto ambazo zimejitokeza baada ya elimu bila malipo kuanza kutekelezwa. Lakini baadaye kadiri fedha na uwezo utakapo imarika tutafikiria kuhusu hata elimu ya kidato cha tano na sita. Na swali lake la pili kwamba kwa nini angalau tusiweke basi mpango wa muda mrefu, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba pamoja na kwamba haionekani kwenye mipango yetu kuhusu muda, lakini nia yetu kama serikali ni kuhakikisha kwamba kadiri uwezo unavyoongezeka kuendelea kutoa changamoto zinazowakabili wananchi kwenye sekta ya elimu, na ikiwezekana huko mbele kadiri uchumi wetu utakapoimarika kama nchi, hakuna shida, hata mpaka chuo kikuu inaweza ikawa elimu bure kama ilivyo kwenye baadhi ya mataifa ya Ulaya.